Licha ya matokeo mazuri ambayo wameyapata Simba Sports Club kwenye mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy pale kwenye jimbo la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini msemaji na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameibuka na kuikejeli na kuikashifu Simba Sports Club, kwani licha ya kwamba ameshinda mchezo huo kwa magoli takriban matano, magoli mengi kabisa kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini Ali Shabani Kamwe yeye ametokea hadharani na kusema kwamba bado Simba inacheza vibaya, Simba bado inajitafuta, ni timu ambayo bado haina muunganiko mzuri, na mbeleko mbeleko pekee ndizo ambazo zimepelekea Simba Sports Club kuweza kushinda magoli hayo au kuweza kupata ushindi wa magoli mengi kiasi hicho. Kimsingi katika mchezo wa jana wa CAF Champions League, Simba Sports Club ilicheza mchezo wa kipekee kabisa ambao kimsingi na kwa namna moja ama nyingine hakuna mtu ambaye alitegemea kama Simba itaonyesha performance ya hali ya juu namna vile, kwa namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakifahamu Simba ya msimu huu na Simba ile ya misimu minne iliyopita nyuma. Na hapa Ali Shabani Kamwe anaendelea kwa kutanabaisha kwamba wachezaji wengi wa Simba Sports Club wamechoka, uwezo wao ni mdogo kwelikweli, hawana uwezo wa kufanya competition na timu zenye wachezaji wenye hali ya juu. Hivyo basi Ali Shabani Kamwe anaamini ya kwamba Simba Sports Club imekutana na kibonde kwenye mchezo huo muhimu wa juzi dhidi ya Jwaneng Galaxy, akitanabaisha kwa kusema ya kwamba Jwaneng Galaxy ni miongoni mwa timu dhaifu katika michuano ya CAF Champions League, na kama endapo wangelikutana na Young Africans basi Yanga ingelikuwa na uwezo wa kuwachakaza Jwaneng Galaxy hata kwa mabao 10 hata 12 kwenye mchezo huo, lakini kutokana na udhaifu walionao Simba Sports Club ndio maana wamepata pungufu ya magoli kiasi hicho. Naam, no doubt hakuna ambaye afahamu ubora wa Yanga, hakuna pia ambaye afahamu ubora wa Simba Sports Club kwa ndani ya misimu hii. Inaaminika ama inasemekana ya kwamba Young Africans ni bora zaidi ya Simba, lakini katika mchezo wa mpira wa miguu ikumbuke ya kwamba kinachomata ni matokeo. Hii ni michuano muhimu na ni hatua muhimu. Matokeo pekee ndio ambayo yanakufanya usonge mbele, aidha upate goli moja ama upate magoli mawili, haijalishi una ubora kiasi gani, lakini matokeo pekee ndio ambayo yanaweza kukufanya usonge mbele. Anachokizungumza Ali Shabani Kamwe pengine anazungumza kishabiki zaidi, kwani lengo lake kubwa ni kuwakera mashabiki wa Simba. Lengo kubwa ni kuwakera mashabiki wa Simba, na kwa hili nafikiri na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. No doubt Young Africans chini ya utawala wa Engineer Hersi Said imekuwa ni tishio kwelikweli, imekuwa ni tishio na imekuwa ni timu ya kuogopeka kwelikweli. Ikumbukwe kwamba mechi ya mwisho ya Simba Sports Club kukutana na Young Africans, Simba ilikubali kupokea kichapo cha mabao 5-0, mabao 5-1, mabao ambayo yametengeneza historia kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara tangia miamba hiyo ikutane na of course ni ushindi wa kipekee, na hapa Ali Shabani Kamwe anatanabaisha juu ya ushindi huo ambao waliupata dhidi ya watani wao Simba Sports Club, na anaendelea kwa kusema ya kwamba.